Kutii sauti ya Yesu na kufuata maagizo.
Amen.
Kwenye kutii sauti ya Yesu na kufuata maagizo ndipo tunapopata baraka. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana kuna watu wameabudu miaka nenda rudi, lakini maisha hayabadiliki kwa sababu anatafuta sauti kutoka mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini anakuja ibadani, anapata maagizo, akipewa agizo analiacha hapo hapo, hana mpango nayo. Lakini Biblia inasema utakapotii sauti ya Yesu na kufuata maagizo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na shambani.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukiendelea kusoma utaona kuna ahadi nyingi pale kwa mtu anayetii sauti ya Yesu na kufuata maagizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani ukitaka kupokea ni vitu viwili tu, kutii sauti ya Yesu na kufuata maagizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haijalishi maagizo ni ya namna gani, haijalishi umeagizwa nini, lakini utakapotii na kufuata maagizo unapokea.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waganga wana maagizo magumu sana.
Ndio.
Nyakati fulani, siku moja usiku, mambo haya Mwanza yako wazi wazi, tofauti na Arusha. Sijui labda Arusha wanafanya usiku wa manane sana. Lakini siku moja tumetoka madhabahuni tunaenda nyumbani, kuna mahali kuna njia panda, ilikuwa ni kama saa 6 kasoro, lakini tumekuta watu wanaogeshana, wako uchi wa mnyama, tena wanaume. Tukamulika kabisa na taa hivi, tukasema labda watashtuka, lakini hakuna. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna, watu wako bize wanaogeshana njia panda.
Ndio.
Hebu fikiria hayo masharti, lakini mtu anatii. Umuone usimuone, mtu anatii.
Ndio.
Mtu anapewa hirizi. Siku moja tunaongea na mama mmoja huku huku, tunaongea na mama mmoja, ghafla kwenye pochi yake sijui alikuwa anatafuta nini, hirizi ikadondoka. Akapaniki haraka haraka akachukua akarudisha. Yaani unapewa maagizo na waganga, maagizo magumu sana, lakini mtu anafuata.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wanapewa hata hirizi zinazonuka. Uongo kweli? Uongo kweli?
Ni kweli.
Wengine sijui utumbo wa nini, funga kiunoni. Haijalishi unanuka unuki, lakini ni agizo la mganga na watu wanafuata.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo hii mtu akija hapa madhabahuni ukimpa maagizo, anasema yale maagizo ni magumu, kwani niko bize, visingizio vingi, lakini kwa mganga anatii maagizo.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mganga ambaye ni mwanadamu kama wewe, ni mtu ambaye hawezi hata kukusaidia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna jambo ambalo Yesu hawezi kufanya kwenye maisha yako, lakini inategemea unatii vipi, unafuata vipi maagizo ya madhabahu.
Amina. Ndio. Amina.
Agizo linalotoka madhabahuni unatii vipi? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Natamani tunapojifunza kuanzia leo, natamani uwe mtu wa kutii. Unataka kupokea, unataka hiyo shida ulionayo ikuachie, tii neno la madhabahu, tii maagizo ya kuhani.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Tutaenda kusoma watu wachache kwenye Biblia ambao Biblia inasema walitii na wakafunguliwa. Tutaenda kumwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Naaman. Biblia inasema Naaman alikuwa jemedari, yaani alikuwa mkuu, alikuwa mtu ambaye aliheshimiwa kwa watu wake, maana alikuwa ni mtu wa vita, lakini pia walipigana vita kupitia yeye wakashinda. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika kwenye jamii iliyokuwa inamzunguka. Lakini Biblia inasema Naaman alikuwa na ukoma. Bwana Yesu atukuzwe. Alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Kilichotokea, Biblia inasema Kwenda kujichovya mto Yordani mara saba. Mara saba. Yaani maanake ulikuwa ni ubatizo kwa Naamani. Naamani alipata shida. Alipata shida. Lakini watu wa pembeni yake walimwambia tii tu. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tusome tuone alipotii ni kitu gani kilitokea kwake. Twende tusome Wafalme wa Pili sura ya 5. Tuanze mstari wa kwanza, tutaenda mpaka mstari wa 15. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake Bwana Yesu alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Ehe. Ehe.
Akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule, kusema, waraka huu utakapowasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ehe.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Ehe.
Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Eliya yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako?
Eh. Eh.
Na je sasa kwangu mimi naye atakuja, na aje sasa kwangu mimi naye atakuja ya kuwa atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya
Ehe. Eh. Elisha.
Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Ehe. Ehe.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Eh. Eh.
Je, Abana na Farpari mito ya Damascus ni bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda?
Ehe.
Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake Yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, naye
Yeye
akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona Naamani anaagizwa na Elisha. Tena hata Elisha hakumuona Naamani, alituma tu watu akamwambia, nendeni mwambieni akajichovye mto Yordani mara 7.
7.
Lakini tunaona Naamani akachukia. Akasema mimi nilijua ataniita, ataniwekea mkono alafu nipone. Lakini ananiambia nikajichovye Yordani mara 7, akachukia. Biblia inasema akageuka, maana akaondoka.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Amen.
Lakini tunaona hawa watu waliokuwa pamoja naye wanamshauri, wanamwambia Titu, Titu, kwani angekuambia jambo kubwa kuliko hilo usingelifanya?
Ndio.
Tunaona Naamani akatii, akaenda Yordan akajichovya mara 7. Kilichotokea akatakasika. Biblia inasema ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anataka ufuate tu maagizo. Maagizo yapo mpaka leo.
Amina.
Ndio maana unapokuja kwa kuhani, kila mtu ana maagizo yake.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana ukionana na kuhani akikuombea anakuambia utaniona, utaniona. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Maana kila mtu ana maagizo yake. Maagizo hayajaishia huku tu, mpaka leo yanaendelea. Je, unafuata? Unatii? Unatekeleza? Au unakagua? Au unajiuliza uliza? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Au uko kama Naamani? Maana kuna watu wanakuja wamejipanga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mtu anakuja amejipanga, anasema nataka niombewe, baba kuhani aniombee tu, mimi mambo mengine siko tayari. Hataki maagizo. Nadhani kuambia huwezi kufunguliwa. Mtu anayetaka kufunguliwa sharti atii na afuate maagizo ya kuhani.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maagizo ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Naamani akatii na akafuata yale maagizo, japo ilikuwa kwa mbinde, ilikuwa kwa shida.
Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaona anasifia mito mingine.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Anasifia mito mingine, anasema yale maji ni bora kuliko haya. Yaani ananiambia mimi nikajichovye.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwenye maji haya.
Amen.
Lakini tunaona wale waliokuwa pamoja naye walipomshauri akakubali. Mwangalie jirani yako, mwambie jifunze kutii na kufuata maagizo ya madhabahu.
Jifunze kutii na kufuata maagizo ya madhabahu.
Yaani mimi nasema tu kweli. Ukubali, ukatae, upokee. Najua kuna mtu Yesu amemkusudia hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani napenda kusema ukweli. Siko tayari kukupaka paka kukwambia wewe njoo tu maombi. Lazima nikwambie ukitaka kufunguliwa ufanyeje. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Twende tumwangalie mtu wa pili.
Amen.
Tumwangalie mtu wa pili, Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza na mpaka wa 16. Pale tutasoma mistari michache, lakini nadhani nikupe hichi kisa. Bwana Yesu atukuzwe. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ngoja nikupe hiki kisa. Biblia inasema Kuna wakati Eliya aliomba ili mvua isinyeshe katika nchi ile. Na ni kweli mvua haikunyesha. Lakini tunaona akaambiwa aende Sarepta. Kule atakutana na mwanamke mjane ambaye yule mwanamke atamlisha kipindi chote cha njaa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Eliya akatii, akatoka, akaenda akamkuta yule mwanamke anaokota kuni. Biblia inasema akamwambia, kaniletee maji ya kunywa. Bwana Yesu atukuzwe. Ambaye tafadhali nenda kaniletee maji ya kunywa. Alipokuwa akienda akamwambia, nasikia njaa, tengeneza mkate kwa ajili yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Na yule mama akaanza kujitetea. Akaanza kujitetea. Akamwambia Eliya, mimi nimebakiza unga kidogo tu ambao nitatengeneza kamkate kadogo nile mimi na mtoto wangu, alafu tufe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini hebu tusome mistari ile ya mwisho tuone Eliya alimwambiaje yule mwanamke. Tuanze mstari wa 12. Tuone yule mwanamke anapojitetea. Mstari wa 12 mpaka wa 16.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 12 hadi wa 16.
Amen.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipatie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya maji wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana Yesu alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaona huyu mwanamke anajitetea, lakini Eliya anamwambia nenda kanifanyie mimi kwanza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Matokeo yake tunaona lile pipa la unga na ile chupa ya mafuta haikupunguka mpaka njaa ikaisha.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kutii maagizo. Kutii
maagizo.
Hivi kwa mfano huyu mama angesema siko tayari kukutengenezea, maanake angetengeneza, angekula, angekufa. Lakini aliishi kwa sababu alitii maagizo.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Aliishi akapita kile kipindi kigumu cha ukame kwa sababu alitii nini?
Maagizo.
Maagizo. Mtu yeyote anayetii maagizo ya madhabahu, mtu huyo anapokea kirahisi.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu huyo anafunguliwa kirahisi.
Amina.
Ni kweli unatamani kufunguliwa, ni kweli unatamani kupokea, ni kweli unatamani hiyo hali ulionayo iishe, ni kweli unatamani kubarikiwa, lakini wewe unatii maagizo ya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maagizo yanayotoka madhabahuni unatii.
Yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo mwanamke huyu akaishi, kipindi cha njaa kikaisha, akaishi baada ya kutii na kutengeneza mkate kwa ajili ya Eliya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Fikiria, alikuwa hamjui Eliya, alikuwa mfahamu, lakini alitii. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Alitii, alitii. Na kilichotokea, aliweza kuvuka wakati ule. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mara nyingi kuna maagizo huwa yanatoka madhabahuni, lakini watu wako kawaida tu, kikawaida tu. Ona vile akili za watu zilivyoshikwa, ona vile watu walivyofungwa. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaona vile wanadamu walivyo. Ndio maana mtu yuko tayari apewe irizi inayonuka, hata akipita njiani anatoa harufu, lakini anatii maagizo ya mganga. Mtu yuko tayari kupeleka mtoto kwa mganga wa kienyeji, anafungwa irizi kabisa kiunoni au shingoni. Si mnaona? Na wengine mmefanya uongo kweli?
Amen. Amen.
Yaani mtu yuko tayari kabisa, haogopi, haoni aibu. Haoni aibu kabisa. Lakini maagizo ya madhabahu, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Anakuja mtu, unapewa maagizo, kesha, lala madhabahuni, usitoke hapa ili ufunguliwe. Unasema mimi kwanza hii baridi hapa siwezi. Kwanza mazingira kule nyumbani siyaacha vizuri. Lakini ukienda hospitalini huwezi kujitetea. Daktari anasema huyu anatakiwa kulazwa. Uongo kweli?
Amina.
Unapewa kitanda, unalipia, unatoa na hela. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na hela zinakutoka. Na nyumbani kama ni kulala njaa, unalala njaa siku hiyo kwa sababu hujaenda. Lakini mtu anunguniki, anasema nipone tu ugonjwa wangu. Lakini hapa ukipewa agizo la madhabahu unasema kwani watoto wangu sijawaacha vizuri, ngoja niende alafu nitakuja kesho. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ukipewa agizo hata la kutoa sadaka, la kujikomboa, unasema watumishi wanapenda pesa. Lakini ukienda kwa mganga, mnaendaga mikono mitupu? Naenda mikono mitupu? Naenda mikono mitupu? Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Nakumbuka Jumapili iliyopita yule baba alisema hizi dawa ni kama milioni 10. Yule baba ambaye ameenda sana kwa waganga kwa ajili ya mke wake alisema ni kama milioni 10.
10.
Lakini ukija hapa ukaambiwa toa sadaka ya kujikomboa, watumishi wanapenda hela. Kwanza sina. Lakini hospitalini inatafutwa. Kwa mganga mtu atauza hata mbuzi, atauza hata nguo zake, atauza hata vitu, ataweka vitu rehani apate hela ya kwenda kwa mganga. Lakini kwa Yesu, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jifunze kutii.
Ndio.
Alishuhudia Joyce hapa, ile alikuwa na shida ya miguu, akasema ilikuwa ni ibada moja, kuhani akasema kanisa zima tuvue nini? Viatu. Kanisa zima tuvue tukanyage chini.
Viatu. Ndio.
Yule dada akasema sasa watu wote wamevua, hivi nakataaje? Akasema, akajiuliza, hivi naweza kweli kukanyaga huku chini? Mimi nikanyage hapa penyewe hapana marumaru, hapana hata simenti, ni udongo tu, ukiweka mguu chini unachafuka. Lakini moyoni mwake akasema, basi kwa sababu watu wote wamevua, ngoja nifanye nini? Nivue. Matokeo yake Kumbe ilikuwa siku ya uponyaji wake.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe kile kilichokuwa kimewekwa kwenye miguu yake, kilichokuwa kinamtesa miaka na miaka, kumbe ilikuwa kimefika mwisho.
Amen.
Nini kilimsaidia? Alitii.
Amina.
Asingetii akasema mimi toka 2020 sijakanyaga chini, kwa hiyo siwezi weka mguu wangu chini, asingefunguliwa.
Ndio.
Iko siri kwenye kutii na kufuata maagizo.
Amen.
Ni kweli unatamani kufunguliwa, lakini wewe ni mtu wa kutii na kufuata maagizo.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kipindi chote nimekuwa kwenye huduma nimeona mambo makubwa sana. Nimeona mambo makubwa sana. Nakumbuka kuna dada mmoja ilikuwa ni Arusha. Aliletwa madhabahuni, kichwa kinauma sana. Ametibiwa, wamepeleka hospitalini, wamepima kila kitu, hamna kinachoonekana. Lakini kichwa kinauma. Alipofika kuhani akamwambia mume wake, huyu dada hatakiwi kutoka hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Hatakiwi kutoka hapa. Wakakubali. Lakini baadaye mume wake akamfuata kuhani. Akamwambia, baba, kule nyumbani hatujaweka mazingira vizuri, tunaomba tuende tu alafu tutarudi. Kwani wakatoka wakaenda. Kwani akamwambia hamna shida. Na kwani ukimwambia, hata mimi ukiniambia nakwambia nenda. Nitafanyaje sasa? Shida ni ya kwako, mwenye maamuzi ni wewe. Kwa kwani akamwambia nenda, akaenda. Baadaye baada ya siku mbili tatu tukaja kusikia yule dada alifariki. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini? Hakutii neno la madhabahu.
Amen.
Kwani alimwambia, huwa anasemaga hata hapa, anga la nyumbani mwako ni tofauti na hili anga.
Ndio.
Wewe ogopa mahali watu wanaomba usiku na mchana. Ogopa mahali nguvu za giza zinatolewa kila siku. Ogopa mahali watu wanapeleka sadaka. Hapa si pa kawaida.
Amina.
Kwa hiyo anga hili haliwezi fanana na la kwako.
Ndio.
Ule mchawi akija anakuvaa kirahisi, anakumaliza. Lakini hapa niliwahi ona mtu mmoja aliombewa hapa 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 kwenye hii madhabahu. Yale manguvu ya giza yakasema tumemtafuta sana, lakini kila tukifika hapo mlangoni tukitaka kuingia kuna moto huku ndani.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo watu hawatii. Hilo lilikuwa agizo rahisi tu.
Ndio.
La kukaa madhabahuni ili mtu apate kufunguliwa.
Amen.
Lakini mtu akaanza kusema tujaweka mazingira vizuri, sijui kumekaaje. Matokeo yake yule dada akapoteza maisha. Ndio anasema kila mtu ana maagizo yake tofauti. Kuna mtu mwingine akija hapa anafunguliwa tu kirahisi. Kuna mtu mwingine kukesha.
Ndio.
Kuna mtu mwingine labda kufagia au kufanya kitu kingine chochote.
Amen.